Mambo ya maana sana, lakini Masadukayo hawakuweza kukumbuka hayo, wakaanza kuwasumbua watu. Hata sisi ndani ya kanisa we can distract people, ya kwamba labda tunanena, labda tunafanya mambo fulani, ama wengine wetu tunaweza kuwa hata mtu hapa ndani hajazima simu ama hajaweka kwa flight mode, na kuna wengine ambao hata wajui, they don't recognize where they are. An adult akianza kufanya mzaha ndani ya kanisa, that's a big sin. Mtoto hajui hata katoto kakikuja hapa akajui kako wapi, but an adult knows. Unajua huko kwa theater ya film, huko kwa stadium, you are in a holy ground, lakini unapata wengine unashindwa, huyu kwani kuna kasoro kwa mshipa fulani, unaona anapokea simu, wewe, tuko kwa kanisa subiri. You must have a problem. You must have a problem because you're not an infant, you're not a child. An adult who behaves in that manner has no respect or regard for God. Anadhani Mungu ni wa rika lake, aweza kushika ndevu. It's true. It's what we have found. Tulivyo tutaelewa kwa nini Yesu alikasirishwa na hawa. Because what you expect an adult to do is not what is done. Mtoto katoto kanaweza kuja kulala hapa hata akajifunike na hii kitambaa, aje kuchungulia hivi. Sasa kajui. But we adults tumepewa mafundisho, tumeelewa tuko wapi, and then tunaanza kufanya mzaha. Na wengine wanakuja tu na mabigiji toa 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 toa, unadhani sungura anakula majani. Tumsifu Yesu Kristo. That kind of reductionist faith is not. We can be the Sadducees of our days. We have no regard for God. We have no regard for his house. Ndivyo inasema wivu wa nyumba yako utanila, e Bwana. Yesu akitutazama anaona tunaheshimu nyumba yake ama tunaifanyia mzaha. Jibu ni la kila mmoja wetu. How I take this holy ground, this house of the Lord. Whether I equate it to a hall, I equate it to a theater where I go to watch films and other things, or to a stadium, or to an entertainment joint. The answer depends on us and my faith and how I respect God. Ndivyo tunaona wamefukuzwa. Wamefukuzwa kwa sababu yale mambo waliyotenda si mazuri. Lazima jengo takatifu, lazima hekalu liweze kuheshimiwa, na pia kulikuwa na watu waliokuwa wakibadilisha fedha. Kwa sababu gani? Kulikuwa na temple tax, kulikuwa na kodi ambao Myahudi for maintenance of the temple walikuwa wanapaswa kutoa. Kwa hivyo tuweze kuelewa why money changers walikuwa chini ya himaya ya Kirumi. Kwa hivyo sarafu na pesa walizozitumia zilikuwa na picha ya Kaisari. Myahudi hangepeleka kodi na pesa ya kigeni, lazima ingebadilishwa kwa shekeli ili uweze kutoa kodi. That's the reason why we had money changers there. Wabadilishe sarafu zenye picha ya Kaisari waweze kupata pesa ya Kiyahudi shekeli ili iweze kutolewa kama kodi, lakini wangekaa nje. Hivyo walikuwa ndani na meza zao zikapinduliwa na wakafukuzwa pia. Wale ambao Yesu angeweza kufukuza akiwa walikuwa kwa kedi, akawaambia wale watu wote pelekeni nje. Ndivyo tunaambiwa ya kwamba tuweze kuangalia yale mambo mazuri ambayo tunaweza yarejelea na yale ambayo tumeweza kuyapoteza. We have to recover that which is good. Na ndivyo Yesu alisema ya kwamba the dignity of the temple was to be recovered, was to be reinstated.
Na ndivyo akawafurusha na akawaambia wasiweze kurejelea maisha kama haya. Ndivyo baadaye anabadilisha mwelekeo wa mawazo. Sasa si hekalu lenyewe, anaanza kuongea kuhusu maisha yake. Sasa ni haya masomo yanatuelekeza, injili hizi zinachagua ziweze kutuelekeza kwa kipindi cha Pasaka. Sasa anasema, wanakuuliza kwa nini umefanya hayo? Naweza badilisha hii, ninaona ita to let down. Ndivyo tunaona ya kwamba Kristo anaanza anawajibu na kuambia kwamba wamesema tuonyeshe ishara. Tumesikia katika somo la pili, Wayahudi wanatafuta ishara na Wagiriki wanatafuta hekima, lakini sisi tunamtangaza Kristo msulubiwa ambaye ni hekima ya Mungu. Pia tuweze kuelewa mbinu za uandishi za Yohane ni tofauti na injili zile zingine tatu, the Synoptic Gospels, that is Mark, Matthew and Luke, zile ambazo zina hadithi sawa nyingi sana. Yohane ni tofauti. Yohane haongei kuhusu miujiza, anaongea kuhusu ishara. He doesn't talk about miracles but sign. Ndivyo matumizi haya ya lugha ya Yohane, ndivyo anaweza tuonyeshe ishara. Kwa nini kunafanya mambo haya? Anasema anawaambia bomoeni hili hekalu nami nitalijenga kwa siku 3. Anaongea kuhusu kifo na ufufuko wake, the Trinity. Ndivyo Paulo anasema ya kwamba hakuna cha kujisifia isipokuwa Bwana wetu Yesu Kristo. Christ is a new temple. He is a new dispensation. He is a new testament. He is a new covenant. He is a new agreement and pact between human beings and God. Ndivyo anasema sasa, libomoeni hili hekalu ambalo mmeweza kuliabudu, mkakosa kumwabudu Mungu aliye hai, na mtaweza kuona utukufu wa Mungu katika mwana. Yeye anaweza kueleza haya. Ndivyo tunasikia kwamba wakati ambapo alifuka wanafunzi wake wakaweza kuelewa haya. Pia Kristo anaanza kubadilisha mwelekeo wa kidini na mawazo ambayo ni finyu yasiyokuwa yana upana wa kuweza kumwelewa Mwenyezi Mungu. Tuweze kuangalia sehemu nyingine, wakati ambapo Kristo amekutana na mwanamke Msamaria. Wakati ambapo mwanamke Msamaria anaambia, nyinyi Wayahudi mnaabudu Yerusalemu katika hekalu lenu, na sisi Wasamaria tunaabudu katika mlima, waliabudu katika mlima Gerizimu. Wasamaria hawakuwa wapagani, they were mixed blood. Wakati ambapo Waisraeli walipopelekwa uhamishoni Babyloni 587 586 BC, kuna the remnants Jews wakaoana na watu waliobaki wa mataifa, and that's how the Samaritan race was created. So they believed in true God, lakini kwa sababu wa unyanyapaa, stigma ambao waliweza kupewa na Wayahudi wale ambao wa pure blood, hawangeweza kuteremka hekaluni Yerusalemu, waliabudu katika mlima Gerizimu. Ndivyo Yesu akasema, siku zinakuja wakati ambapo wale wanaompenda Mungu wataabudu katika kweli na roho. The true adorers will adore in truth and in spirit. Sasa the concept of the temple and its abuse inatolewa. Wote ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu wataabudu katika ukweli, ukweli ambao walikuwa wamepoteza kwa kufanya biashara, kukosea heshima mahala patakatifu na kuondoka katika hali ya kumheshimu Mwenyezi Mungu. Lakini wale ambao wanampenda, the true adorers and true worshippers, shall worship in truth and in spirit. Ndivyo Yesu alimjibu mwanamke Msamaria. This is a new religious dispensation.
Kwamba sisi twaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu katika kweli, kwa sababu Kristo ni nani? Kristo ndiye njia, ukweli na uzima.